Hello and welcome to Matangazo Academy. Hii ni video nyingine na leo tutaenda kuangalia kitu cha muhimu kabisa, na sio kitu kingine bali ni swala zima la content za kuposti pamoja na muonekano na mpangilio mzima wa akaunti yako. Na kutakuwa na video mbili, itakuwa ni video ya kwanza and then kutakuwa na video ya pili ambayo itaenda kudili na muonekano pamoja na mpangilio wa akaunti yako. So katika video hii ya kwanza tutaenda kuongelea specific kuhusu aina za content ambazo unaweza kuposti, na tutaenda kuangalia specifically aina tano za content ambazo unaweza kuposti na kuongezea katika akaunti yako ya biashara, iwe ni Instagram, ni Facebook, ukiachana na kuposti bidhaa zako. Maana ukiangalia majority of akaunti za watu utakuta asilimia kubwa they are posting their products, which ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Ni sawa, you have to showcase what you are selling, watu waone kama ni bidhaa ni nini, it's good, but hutakiwi kuishia hapo. Unaweza ukajipa utofauti zaidi au ukajiongezea aina mbalimbali za content ambazo unaweza kuposti. So in today's video utaenda kuangalia hizi aina tano specifically na utaenda kufahamu ni aina zipi za content unaweza ukaongezea katika akaunti yako apart from content ambazo zimezoeleka au ni bidhaa zako, tuseme bidhaa au huduma ambao unatoa. 5 more contents ambazo you can post. Let's go. Aina ya kwanza kabisa ni customer feedback au testimonials, na hii tunaweza tukasema ni mrejesho kwa lugha nyepesi. Watu wengi wanaposti, ni wachache ambao hawaposti. So hapa hatutatumia muda mwingi sana, but naomba nikukumbushe kwamba kama unafanya biashara, you are active in business na unapata wateja, you have to make sure kwamba unaomba baadhi yao, kama hawakutumii basi unawaomba wakupe zile testimonials, wakupe feedback na uhakikishe kwamba unaziposti katika akaunti yako, kwa sababu eventually watu wataangalia, je, huyu mtu anaaminika, tufanye naye biashara? So ukiwa na testimonials, ukiwa na customer feedback, inakuwa inaleta picha nzuri kuliko kuweka tu picha zako za bidhaa na nini, unakuwa umemaliza. If you can do it, rekodi baadhi ya wateja wako na nini, yani try to show that you are active in business. Testimonials, feedback za wateja ziwepo na zionekane. Itakusaidia sana kuuza bila kutumia nguvu, especially kwa wale watu wapya ambao watakuja katika akaunti yako baadaye. Hicho ni kitu cha kwanza, customer feedback au testimonials. Aina ya pili ya content ambayo unaweza ukaipost ni behind the scenes. Ninaposema behind the scene, sio actually kwamba ni behind the scene kama zile za movie na nini, no, but the concept ni nini? Ni kwamba you can show who is behind your brand or who is behind your business. Unajua mwisho wa siku ukitembelea account unakuta ni picha, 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 video, video, yani ni product, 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 lakini sometimes watu wanahitaji kukuona who are you and how do you look, maybe what you are doing. So unaweza ukawa na baadhi ya content kama hizi ambazo tunaita behind the scene, unaweka na unaonesha watu wanakuona kabisa exactly maybe who you are, labda dukani kwako ndo pako hivi, labda yani anything that is behind the scene ambacho unaweza ukaonesha watu. Na ukiwa na content kama hizi zitakusaidia pia kuconnect na watu, kwa sababu they say people buy from people. Kwa hiyo you can connect well with people kwa kutumia behind the scene content. Kwa hiyo kama ulikuwa upost hivi, sometime unaweza ukawa una content tu vya hapa na pale, lakini vioneshe behind the scene, behind your business, behind your brand, who is around. Yeah, that's part number 2, behind the scene. Aina ya tatu ya content ambayo unaweza ukatumia ni how to. Inaweza ikawa ni video au hata isiwe video, lakini you can explain things to people kulingana na aina ya biashara ambayo unafanya. Watu wanaweza wakawa curious to know au wanapenda kujifunza kuhusu vitu mbalimbali ambavyo vina revolve maybe around your business or around your product, labda kutumia bidhaa yako, jinsi ya kutumia bidhaa yako, kama ni ya urembo, ni ya nini, jinsi ya kufanya vitu tofauti tofauti. And there is a lot that you can do here kwenye sehemu ya how to. Jaribu tu kuangalia bidhaa ambayo unaiuza, maybe watu wanaitumiaje, unaweza ukawapa kama ni mwongozo, kama ni guidance, jinsi ya kuitumia, vitu gani wafanye, vitu gani wasifanye, something like that. Yani hapa kwenye how to, try to be a little bit creative. Angalia biashara yako, angalia ni kitu gani ambacho unauza, kitu gani unafanya, and then you can connect with people.
Waelezee. Watu wanapenda sana video za how to, kuonyesha kwamba jinsi ya kufanya hivi, jinsi ya kufanya hivi, jinsi ya kufanya hivi. So according to your business na what you are selling, try to be a little bit creative. Fikiria kwamba nikifanyaje hapa naweza nikatengeneza maybe ni video, ni maelezo, ni nini, lakini it's a how to, kuelewesha watu. Hiyo ni content moja ambayo inapendwa sana na watu, na ukitumia vizuri inaweza ikakupa engagement kubwa sana kwenye account yako. How to, iwe ni video au ni picha, but it's how to. Let's go to content number 4. Content number 4 ni Q&A, maswali na majibu. Depending na biashara yako unavyofanya, vile vile watu wanakuwa na maswali. Let's say ni mtu labda unauza viwanja, watu wanakuwa na maswali, wanataka kufahamu moja mbili tatu. Ni mtu labda unauza cosmetics, sijui dawa za ngozi, dawa za nywele, watu wanakuwa na maswali. The same same hata kwa hizi product ambazo tumezizoea kama mashuka, sijui nini, yani people will always have questions around your business or around your product. Kwa hiyo kulingana na kitu ambacho unakiuza kabisa, unafahamu kama mteja akikupigia labda anauliza hichi, anauliza hichi, anauliza hichi, anauliza hichi. Kwa hiyo ili kusave your time, lakini pia kuwasaidia na watu wengine ambao wana maswali kama hayo, unaweza ukaandaa content zako ambazo ni Q&A, maswali na majibu. Mteja amekuuliza hivi, unamjibu. Mteja amekuuliza hivi, unamjibu. Na ukiwa nazo kadhaa unaziweka katika akaunti yako au ukazipromote pia, inakusaidia kuongeza kwanza credibility yako. Watu wanaona kabisa kwamba this guy can be trusted, lakini pia inakurahisishia kuuza kwa sababu kisha mjibu mteja maswali yake, inakuwa ni rahisi kwake kufanya maamuzi, either anunue kwako au asinunue. Kwa hiyo you can also try to integrate Q&A, maswali na majibu, content ambazo ni maswali wanayokuuliza wateja na wewe unayapa majibu, maswali unayapa majibu, kuliko kuposti tu kila siku unauza hiki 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 na hiki. Also try to serve, yani waelezee watu, wape value kupitia kuwajibu maswali yao. And content number 5 au content ya aina ya tano ni is either inspirational content au unaweza ukaposti memes. Unaona, people they want to be inspired but they also want to be entertained. Kwa hiyo kwenye account yako, yes it's a business account, lakini it doesn't mean kwamba muda wote unakuwa serious kazi kazi, no. Also unaweza ukawa na maybe ni quotes au ni maneno ya kuwa inspire watu kwamba labda iko hivi na hivi na hivi, usikate tamaa, whatever, kazi iendelee, things like that. Watu wanapenda mtu akiweza kurelate na content yako, inspiration yako, ana connect na wewe, and akisha connect na wewe inakuwa ni rahisi kukuamini na kufanya biashara na wewe kuliko mtu mwingine, yani kumchagua mtu mwingine over you. Kwa hiyo that's the part ambayo hizi inspirational content zinaweza zikafanyaje, zikaplay. Kwa hiyo unaweza ukawa na some inspirational content, na ukiachana na inspirational content unaweza ukaweka pia memes, vichekesho. Vichekesho watu wanapenda sana, they are trending, watu wanashare status na nini. Kwa hiyo try to include some memes pia. Time ukiangalia kwenye account ya Matangazo Academy kuna some memes tunaposti zinakuwepo pale, watu wana comment, watu wana like, mnacheka, mna fly, lakini mwisho wa siku there is a connection that you build with those people. Kwa hiyo it's better to have those contents as well kuliko kuwa na content ambazo ni mute, yani it's just you promoting what you are selling. We are humans, na watu wanapoingia social media sometimes they like entertainment, distractions. Kwa hiyo ukiwa na content za namna hiyo inakusaidia sana sana sana. Utaongeza engagement, utaongeza watu ambao wameshare post yako. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuwa nacho pia. Yeah. And that's all for part 1 of this video. Make sure kama huja subscribe una subscribe, kwa sababu video kama hizi zinakuja, ziko nyingi tunaziandaa sasa hivi, nimekaa chini nazitengeneza, so zitakuwa uploaded more hapa hapa YouTube. Make sure that una subscribe, na kama huja join group, link ipo, make sure una join, na kama una swali ask, unaweza ukauliza hapa au ukaniuliza WhatsApp, nitaliangalia nitakujibu. Na kama unahitaji msaada zaidi au kama unahitaji appointment, also tunaweza tukawasiliana on WhatsApp, vitu vingine vikaendelea. So that's all for this part 1 of the video. Tukutane katika part 2, hiyo hapo utaiona pia.